Tukianza mahojiano haya kwa uzito wake, natamani tuanze na tafsiri ya neno ugaidi. Tuanze na hilo kwanza, tukimaliza ugaidi tutakuja kwenye uhaini. Hivyo vitu hivyo.
Umeona ulivyokuwa rahisi hata kuhoji.
Wewe taratibu bana. Tuanzie hapo tuweze kupata tafsiri yake, maana yake na nini vinapelekea mpaka mtu anatajwa kama gaidi, anatajwa kama mhaini.
Eh, eh, eh.
Karibu sana.
Sawa sawa. Sasa ukisoma
Sogelea kipaza kidogo.
sheria yetu ya kuzuia ugaidi kwa maana ya Anti-Terrorism Act sura namba 19, ugaidi ni pamoja kwanza na kusaidia, kutoa msaada, kushauri, kufanya yale mambo ambayo yanaweza kwenda kuidhuru taifa moja kwa moja, ikiwa ni pamoja na kuchoma mali za watu, kuchoma mali za umma, lakini pia kufanya yale mambo ambayo yanaweza kuataki ama kudhuru rasilimali za taifa na za watu kwa ujumla.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi watu wanadhani kwamba makosa ya ugaidi haya ni lazima uwe kwenye eneo la tukio.
Mm-hmm.
Hapana. Wakati mwingine hata mtu ambaye anashauri ama anashawishi, ana induce, lugha ya kisheria inasema hivyo kuinduce, au mtu ambaye ana facilitate ama mtu ambaye hata anaweza kupanga njama, kuna kitu kinaitwa conspiracy, wanasheria wenzangu wanaosikiza wanafahamu.
Conspiracy.
Kwa hiyo hayo yote tunaweza kukuchaji, ama mtu ambaye pia umeshuhudia na ukafahamu ukashindwa kutoa taarifa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba makosa haya ni upana wake. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu ikiwa umeshuhudia na hukutoa taarifa, maana yake katika akili zako umekubaliana na lile jambo. Kwa hiyo na wakati mwingine mtu anaweza kufanya ugaidi alafu ukaamua kumuhifadhi ama kumficha ili mkono wa sheria usimkute. Kwa hiyo kila mtu utagundua kwamba makosa mengi ya jinai yanakuwa na chain kubwa sana. Kwa hiyo unapozungumzia ugaidi wanasema sio tu lazima uwe katika scene of the crime, kwamba sio lazima tu mtu ambaye yupo katika eneo husika, hata yule mtu anayefanya communication, anaye facilitate kwamba mtakwenda hapa na hapa na hapa, mkishafanya hili tutafanya hili na hili, lakini yeye hayupo, yuko ofisini anakula AC.
Mm. Mm.
Utagundua kwamba ikibainika katika ushahidi, yeye pia atakuwa na weight sawa na wale ambao walikuwa katika eneo la tukio.
Kwa hiyo wazee wangu hivyo wanavyosema kwamba tumesikia taarifa zinasema. Kwa hiyo na wenyewe tukija kwenye chain of command, na wenyewe maana yake inatakiwa atoe taarifa mapema, si ndio?
Ya. Yaani utoaji wa taarifa, ukisoma sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 inatoa wajibu kwa kila mtu kutoa taarifa juu ya utendekaji wa jambo.
Ndio.
Na ndio maana unaweza ukafanya kosa eneo fulani, askari ambaye hayuko zamu ama yuko kilei akakukamata. Kwa nini? Kwa sababu akitrespass the crime atakuwa amefanya kosa.
Mm-hmm.
Hata wewe pia una mamlaka ya kumkamata mtu aliyefanya jambo na ukampeleka kwenye mamlaka zinazohusika.
Mm.
Kwa hiyo utagundua kwamba wajibu wa kutoa taarifa, wajibu wa kukamata hauko kwa vyombo vya dola peke yake, upo kwa kila mtu, kwa sababu kuhakikisha kwamba kwanza amani inalindwa, lakini pia utulivu wa raia na mali zao unakuwepo.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu pia wasikilizaji wetu wakafahamu kwamba mara nyingi makosa mengi ya jinai tunayafanya bila kufahamu, kwa sababu tunaamini kwamba ni mpaka mimi niwe nimehusika moja kwa moja. Lakini uhusika wako unaweza ukawa ni ule ambao ni wa kushauri, ni wa kushiriki, ama ni wa kutoa hata mali yako ikaenda kutumika kufanya uhalifu wa aina fulani.
Mm. Mm.
Kuna mtu aliwahi kushtakiwa kuweka mafuta kwenye magari ili aende akafanye uhalifu wa namna hiyo.
Mm.
Utagundua kwamba yeye akasema kwamba mimi sikuwepo, lakini mahakama ikaja kuobserve kwamba huyu jamaa ndiye aliyetoa fedha zake kutoa mafuta. Kwa hiyo utagundua kwamba makosa haya ya jinai yana mnyororo mrefu sana, kuhakikisha kwamba sababu yake ni nini? Ni kuhakikisha kwamba mtu yoyote anapofikiria kufanya uhalifu awe ameweza kufanya calculation kwamba hapa hata kama kwa kiasi gani nikifanya pia consequences zitakuwa hizi, ili aweze kuweigh. Kwa hiyo ni muhimu pia wasikilizaji wetu wakafahamu kwamba makosa ya jinai yanakuwa na upana wake kuliko ambao sisi tunaofahamu.
Chain ndefu sana. Sawa. Na kwa mfano
Ndio.
hii tunavyozungumza sasa hivi kuna watu wengi sana, idadi kubwa sana, kama 90 na ambao yani ile taarifa official ambayo tunayo kama 81 hivi Chadema ambao walitajwa jana kwamba wataweka mawakili wao na vitu kama ni 61.
61.
Sawa. Sasa ukipiga hiyo hesabu na ukilinganisha kwa kipindi cha nyuma kidogo, ni kitu ambacho kama kimeibuka sasa hivi.
Vitu ambavyo vinatajwa ni kama hivyo ambavyo navisema, inawezekana wewe umeshawishi au inawezekana umechochea kwa namna moja ama nyingine bila hata kuwa katika ule mfumo wewe kuwa mbele, yani kwenye spotlight, lakini umeshiriki. Sasa kwa namna ambavyo hii situation ipo sasa hivi na kipindi cha nyuma, ni kwamba sasa hivi ndo haya mambo, hii sheria ni mpya kwamba inaanza kufanya kazi sasa hivi au zamani haikuwepo? Kama umeelewa kwa mfumo ninapoelekea.
Yaani swali lako kwa nini sasa, kwa kifupi.
Kwa nini sasa? Kipindi cha nyuma ya mambo yalikuwepo. Na hizi vichokochoko si vilikuwepo? Mbona tulikuwa tuone kesi za ugaidi? Kwa nini sasa hivi? Karibu sana.
Labda niseme tu kwamba pengine wananchi wanaotusikiza waweze kufahamu kwamba jamii zimekuwa zikibadilika. Sasa sheria inaweza ikawepo ni jambo moja, lakini pia utekelezaji wa sheria ni jambo lingine. Tumeshuhudia hata katika maeneo mengi watu wakifanya makosa ya rushwa na hakuna anayefuatilia. Kwa hiyo tunachoweza kukiona hapa pengine labda sasa hivi sasa usimamiaji wa sheria ambayo uko kwa upande sasa wa vyombo vya dola unaweza kuwa umeongeza uimara zaidi. Na hapa ni muhimu pia wasikilizaji wetu wakafahamu kwamba hawa watu bado tupo katika presumption of innocence. Yaani hawajakutwa na hatia. Maana yake ni kwamba mpaka pale ambapo mahakama itathibitisha kwamba kwa hakika ili jambo limefanyika. Sasa mara nyingi huwa tunapenda kuwashauri wananchi na wasikilizaji na vyombo vya habari, mambo yanayohusu uhuru wa kimahakama ni muhimu kuyaacha. Kwa mfano, mwaka 1961 alikamatwa Adolf Eichmann. Adolf Eichmann ni moja kati ya wale viongozi waliokuwa kwenye Nazi, chama kilicho uongozi wa Hitler uliokuwa ukishughulika na mauaji ya Wayahudi.
Ndio.
Sasa yule bwana alikwenda kujificha Argentina. Baada ya kujificha Argentina, baadaye Israeli ikatuma idara ya usalama wa taifa ikapeleleza mpaka ikampata. Ilivyompata ikamripoti kwenda Israeli, kwa akafunguliwa mashtaka kwenye mahakama ya wilaya ya Jerusalem. Sasa wakati mashtaka yakiendelea, media zikaanza kuzungumza na wananchi, huyu mtu hafai hata kuwakilishwa, huyu mtu hafai hata kusikilizwa. Na hata Wayahudi ambao walijitolea kuwa mawakili wake kwenda kumsaidia, kwa sababu kuna makosa kama ya jinai, hauwezi kwenda peke yako bila kuwakilishwa.
Wakaanza kuona changamoto
Kwa hiyo wakaanza kuona kwamba aisee, wakaanza kutengwa na jamii, wewe unakuwaje wakili wa muuaji kama wameua wenzetu? Kwa hiyo mahakama ikawa kabla ya kuamua nasikiliza jamii inasemaje, media zimeripoti nini.
Inasemaje?
Kwa hiyo utagundua kwamba tunapozungumzia uhuru wa mahakama, sio vyombo vya dola kuingilia mahakama, hata jamii yenyewe kupredict ama kupreempt decision. Kwa mfano, mtu anapokuwa amekamatwa unasema huyo hana hatia, aachiwe. Sasa mnaifanya mahakama ionekane, tusipomwachia tutaonekanaje? Inabidi sasa tuweze kusikia jamii inasemaje, sisi ikaonekana hatufai sisi. Kwa hiyo utagundua kwamba falsafa ya uhuru wa kimahakama ulioainishwa katika ibara ya 97, ibara ya 107 ya katiba yetu, utagundua ni pana zaidi kuliko inavyoweza kudhaniwa. Kwa hiyo na ni muhimu pia wasikilizaji wetu wakafahamu kwamba hii ni hatua ya awali. Ukisoma ibara ya 13 ya katiba hii ya mwaka 77 inazungumzia kila mtu yuko salama ama hana hatia mpaka pale mahakama itakapothibitisha. Na ndio maana katika yale makosa ambayo yana dhamana unaweza kupewa dhamana. Dhamana ziko za aina mbili, kuna dhamana ya polisi na dhamana ya mahakama, lakini kuna ya tatu inaitwa bail pending appeal. Kwa hiyo utagundua kwamba tunapojadili mambo haya tuyajadili katika muktadha ambao hawajathibitika kuwa na hatia. Tukianza kuwajadili kama watu wenye hatia, manake ni kuitriga mahakama iweze kufanya maamuzi kwa ajili ya huruma ama kuangalia watu wanawaza nini.
Iamue hivyo.
Sasa ninaposema kwamba uhuru wa kimahakama ni muhimu wananchi wakafahamu, tusiangalie pale ambapo vyombo vya dola vinaingilia mahakama, tuangalie pia vyombo vya habari, wananchi, wanasiasa wanapoingilia mahakama, matokeo yake ni yale yale, yanaweza kuwa yale yale. Tumewahi kuona katika maeneo fulani ni speech pekee imeweza kufanya mtu akachukua hatua ya kumuua mwenzie, kupandikiza chuki. Tuliona hata Rwanda. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna maneno ambayo yanaweza kuwa ni silaha kubwa kuliko hata silaha ya moto. Kwa hiyo nadhani nitaka kuzungumza hiyo awali ili pia tuweze kufahamu. Lakini sasa makosa haya, kwa mfano makosa ya jinai kama kosa la ugaidi na kosa la uhaini.
Uhaini.
Haya ni makosa pengine, kwa mfano kosa la uhaini ni kosa kubwa sana, yani ni moja kati ya makosa mawili ambayo adhabu yake ni kifo.
Na unahisi kwa nini kifo? Yani kwa nini uhaini adhabu yake ni kifo? Falsafa yake ni nini?
Sheria.
Falsafa yake ni kulinda serikali. Kwa sababu ukifanya, ukiattempt ukafanikiwa, umewini. Kwa hiyo serikali imeangamia. Tulikuwa na coup d'etat nchini Uganda miaka ya nyuma ilifanyika. Coup d'etat ni mapinduzi ya kijeshi.
Ndio.
Yale yalivyofanyika, manake Obote alikuwa overthrown na akakimbia nchi kabisa. Sasa Amini angeattempt alafu akafail, wanasema asingeweza kusurvive. Kwa hiyo namna pekee ya kufanya uhaini ni kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Usipofanikiwa manake wewe umejitoa sadaka, unajua kabisa hapa sitaweza kuwa na uhai mwingine. Na wai kwa sababu ile ipo kwa ajili ya kulinda jamhuri na serikali.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next Level.
Chukua hatua sasa.